Maonyesho yetu yalianza tarehe 18 ya mwezi wa 9 na tunatarajia maonyesho haya yatakamilika tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Na mwaka huu mgeni rasmi katika ufunguzi tunamtarajia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kesho Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 atakuja kuyafungua kuanzia saa 2:30 asubuhi. Na hivyo ni rai yetu kwa Watanzania na hususan wananchi wa mkoa wa Geita, washiriki wa maonyesho haya, kujitokeza kwa wingi kuja kwenye viwanja hivi vya Dr. Samia Suluhu Hassan vilivyopo hapa Bombambili katika manispaa ya Geita. Na tunatarajia kuyafunga maonyesho tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunafarijika kuona kwamba maonyesho haya tofauti na miaka mingine kumekuwa na ongezeko kubwa sana la washiriki. Miaka iliyopita, mwenyewe mashahidi, tulikuwa na washiriki kutoka nchi za Afrika Mashariki, tulikuwa na washiriki kutoka Namibia, tulikuwa na washiriki kutoka Uganda, tulikuwa na washiriki kutoka Kenya, tulikuwa na washiriki kutoka Rwanda na Burundi. Mwaka huu wameongezeka zaidi, tuna washiriki kutoka China, tuna washiriki kutoka Korea pamoja na nchi ambazo nimezitaja wako katika haya maonyesho. Lakini vile vile tunafarijika kuona kwamba mwaka huu wafanyabiashara, ukiacha kwenye teknolojia za madini, wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia kutoka Dar es Salaam peke yake yako mabasi karibia 8 yanayojaza zaidi ya watu 60 yamewaleta kushiriki katika haya maonyesho. Hii inaonyesha kwamba fursa za kibiashara kwenye mkoa wetu na fursa za kujifunza zaidi kwenye teknolojia za madini zimeongezeka, na hivyo ni vyema wananchi wa mkoa wa Geita na wafanyabiashara wengine kuona fursa hii kama fursa kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo limetufanya liwe tofauti kidogo na mwaka jana, nyinyi mashahidi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa baraka kwenye viwanja hivi na kuwa viwanja ambavyo sasa vinaanza kutoka kwa ni maonyesho ya kitaifa kwa ni maonyesho ya kimataifa. Na tuliahidi kujenga miundombinu ya kudumu, na sasa mnaweza mkaona miundombinu tumejenga hapa zaidi ya 9 inayobeba kila banda moja inabeba uwezo wa kubeba square mita 500 kwa wakati mmoja, na hivyo na kuwezesha sasa bado kuendelea kuwa na mahema lakini kuwa na mabanda 9. Lakini ni lengo letu na dhamira yetu kuona kwamba tunaendelea na ujenzi baada ya maonyesho ili tuweze kuyafikia malengo ambayo tumepanga. Eneo hili lote ndio imeendelezwa kwa miundombinu ya kudumu, lakini vile vile kuweka taa za barabarani ambazo sasa tumeziweka kwenye eneo la uwanja. Niseme tu kwamba ni kweli Geita yetu si tu kwa maana ya manispaa hapa mpaka Katoro, maana yake mji wetu umejaa, hakuna hoteli au guest ambayo iko wazi. Kwetu sisi wafanyabiashara ni fursa ya kuiona hii, na si tu wana Geita, hata wafanyabiashara kutoka nje ya mkoa wetu wa Geita waione ni fursa ambayo unaweza kaja kufanya biashara kwa muda mrefu. La pili, kama nilivyoeleza, maonyesho ya mwaka huu tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na washiriki ambao walikuja kujiandikisha na kuanza kushiriki kwenye mabanda haya walikuwa ni 530. Mwaka huu washiriki ambao wamekuja waliojiandikisha kwenye mabanda haya wamefikia zaidi ya 1200. Sasa manake haya ni ongezeko la zaidi ya 100% ambao wanafanya biashara hapa. Na tofauti na miaka mingine, hatukuwahi kuwa na zoo ya wanyama. Leo katika kipindi hiki maonyesho haya mwaka 2025 ya mwezi wa 9 ambayo inafunguliwa kesho tarehe 22, tuna zoo ya wanyama wakali, wanyama wapole. Ukija kwenye maonyesho haya utaona simba, kama wago unamuona kwenye TV, unamuona live anapatikana kwenye maonyesho haya yaliyoko hapa Geita. Lakini ukija hapa utakutana na chui, yuko hapa. Ukija hapa kama wago unasikia kuna fisi usiku anatembea, sasa unakuja kumuona live katika maonyesho haya yaliyoko Bombambili. Lakini utaona chatu na wanyama wengine ambao wanapatikana katika maonyesho haya ambayo tumeona sasa tusifanye tu kama maonyesho peke yake ya mitambo na teknolojia zingine, lakini tupanue wigo kwa watalii pia kuja kuona fursa ambazo zinapatikana hapa.